Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala rasulina almustafa alayhi salatu wassalam, wa ba'd. Ndugu katika imani, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko kwenye dini ya nduguye, kipenzi chake, rafiki yake, sahiba yake, basi tuwe ni waangalilifu, ni nani ambao kwamba tuwafanya ni masahiba, ni nani ambao kwamba tuwafanya ni mabeste, ni nani ambao kwamba tuwafanya ni wandani wetu, ni marafiki zetu ama ni vipenzi vyetu, kwa sababu huyu kipenzi huenda akakushawishi, akakulingania na akakutia kwenye ima mazuri ama mabaya. Ndio Rasul asema tuwe ni waangalilifu, kwa sababu rafiki hukushawishi akakupeleka kule ambapo kwamba yeye anapendezwa napo na wewe ukawa ni mwenye kumfata. Sasa ikiwa kule anakopendezewa yeye ni kuzuri, umenusurika, lakini ikiwa kule anakopendezewa wewe ni kwa maafa na kwa maasi na kubaya, basi itakuwa wewe umehasirika. Sisi ni muhimu sana tuwe ni waangalilifu, ni nani ambao kwamba ni marafiki zetu, nani ambao kwamba ni marafiki zetu. Waarabu wanamsemo wasema, arini sahibak ukhbiruka anka, nionyeshe rafiki yako nikueleze kuhusu wewe ni mtu aina gani. Maana yake ni nini? Wale ambao kwamba wasahibiana nao, wale ambao kwamba ndo marafiki zako, wale ambao kwamba unakuwa na jalsa na wao maskani, nyumbani, watembea nao, mwajulia na hali muda mwingi, wale wanafanana na wewe katika mambo mengi, wale wanatosha kutueleza sisi wewe ni mtu aina gani. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam atuambia almar'u yub'athu yawm alqiyama ma'a man ahabba, mja yawm alqiyama hufufuliwa na wale watu ambao kwamba yawapenda. Kama wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullah alaihim biidhnillahi alkarim, tukitoka kwenye makaburi yetu yawm alqiyama utamwona Rasul na masahabaze bila kuwa wewe wajua sura, lakini utawatambua. Lakini ikiwa wewe ni mtu wa waimbaji, wewe ni mtu wa wanamuziki, wewe ni mtu wa wanafilamu, wewe ni mtu wa hawa watu matata matata, maswaiba zako ni hawa maasi na maifriti, basi inshallah utafufuliwa nao. Ndugu Waislamu, yaum alqiyama wale watu ambao kwamba ni wema watakapoingia peponi wawakose baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa wakiswali nao, wawakose baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa wakisahibiana nao, watakuwa wananong'onezana, fulani yuwapi, fulani yuwapi. Mwenyezi Mungu ile minong'ono ataisikia, kisha ulize mwasemaje? Waambie Mwenyezi Mungu, tulikuwa tuna fulani bin fulani tukiswahibiana naye, tukizungumza naye, tukichekesha, lakini hatumuoni hapa. Amwambie huyu ameingia motoni. Waseme wallahi, lau tutakuwa naye hapa sitafurahika sana. Allah waambie nendeni mkamtwae, wende motoni wakamchukue bila yao kuchomeka, waingie wakamchukue sahibi wamtie peponi. Angalia mfano ya watu wa motoni. Watu wa motoni watakuwa wanasemana, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, watasema laiti, na tuna majuto makubwa. Kwa nini sisi tulimchagua fulani kumfata? Maanake ametupoteza na ametupotosha. Na watawataja majina wale ambao kwamba walikuwa wakiswahibiana nao duniani, wakipotezana, wakifanya maasi ya pamoja, wakifanya upuzi pamoja, wakifanya dhambi pamoja, watakwenda kusemana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, subhanallah, wale marafiki ambao kwamba tuwapenda waovu, yaumul qiyama wataturuka wawe ni wenye kutusema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale marafiki wema ni watu ambao kwamba watakuwa kwenye sababu ya sisi kunusurika na moto wa Jahannam baada ya kuwa tumeingia. Chagua rafiki mwema, rafiki mwema wa kuamulia wewe utakuwa sehemu gani siku ya Kiyama. Kwa haya machache tumwomba Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.